Naam, karibu tena mtazamaji. Wanafunzi wa shule ya Clergy Mission katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos wanapitia masaibu makuu.
Na licha ya kuahidiwa kuwa wangepewa ufadhili wa masomo, wamerundikiwa katika bweni moja ambalo halina maji, nguvu za umeme wala usalama.
Moses Waweru ana taarifa hiyo kwa kina.
Na tunatumiwa vibaya. Actually boys unalala chini.
Ni kilio cha wanafunzi ambao wamepitia mateso yasiyo kifani kwa kisingizio kuwa wangepewa ufadhili wa masomo ya sekondari. Wanafunzi hao wamekusanywa pamoja kutoka familia zisizo na uwezo mkubwa wa kifedha katika maeneo tofauti ya Kenya, na kundi la watu uliowashawishi wazazi wao kwamba wangewasaidia kupata elimu ya bei nafuu katika shule tajika nchini. Kile hawakujua wazazi pamoja na wana wao ni kwamba wanaojiita wafadhili hukodisha majumba kadhaa ya kibiashara hapa jijini Nairobi na katika eneo la Ukambani na kuyageuza kuwa vituo vya elimu kwa watoto hao. Tatizo likiwa mara kwa mara wanakosa kulipa kodi ya majumba hayo, na hivyo wanafunzi pamoja na walimu hufurushwa nje.
Tukatolewa Debridge ya walimu wa kukua, it was in term 1, tukapelekwa St Mary's term 2. So tena tukatolewa kule St Mary's term 2, term 3 tena tukakuja hapa hivi Kikambwani, Kanzalu Slopes. So venye tulikuja hapo sasa, hapo ndo saa shida tena ikaanza tena kuendelea tu, yani hivyo.
Kwenye vituo vyenyewe vya masomo wanalala wanafunzi wa kike na wa kiume ndani ya chumba kimoja. Darasa la kusomea ni moja kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne. Hakuna mabawabu shuleni, hakuna umeme wala wasimamizi wa bweni. Walimu walioajiriwa kuwasomesha wanafunzi ni wachache mno, huku taaluma yao ikitiliwa shaka.
Mtu kama mimi niko form 3, nafaa niwe nimefanya practicals. Unaona? Sijafanya. Natarajiwa next year ati nikalie paper. Yet hapa nilipo sijajua mambo mengine. Tumepoteza muda, wameshindwa kidanganya wazazi, tunashindwa tukichezewa kama chess venye huwa inachezewa.
Wanafunzi wa kike wakidai kuwa wananyanyaswa kimapenzi. Tulifanikiwa kuongea na jamaa mmoja aliyejitambulisha kama msimamizi wa kituo cha Kanzalu Slopes eneo la Kangundo, japo kwa ukaidi sana, na alikuwa mwepesi wa kukwepa maswali yetu.
Wacha niongee naye. I'm talking to
Kwa saizi na jinsi ambavyo nilikwambia kwamba kulingana na shule na management ya shule.
Kisha hili likatokea. Tulifurushwa nje na kuzuiwa kupiga picha. Juhudi zetu za kuongea na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Machakos, Samsa Aden, kuhusu madhila wanayopitia wanafunzi hawa hazikufua dafu. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.
Sisi ishatoka.